Bana, tuko na taarifa ambayo inamhusu Baba Levo. B Levo Ba, mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi Kigoma mjini.
Yes. First born. Mapinduzi Kigoma mjini.
Of course ni mtu ambaye tunamjua kama influencer since way back, kama mwanamuziki pia, lakini kupitia ukurasa wake bwana Sami.
Yes. Ana vitu vingi. Eh? We, kafanya nini Baba Levo?
Acha Sami, kama una hasira unaweza ukamchukua mtu ukamning'iniza hivi hewani
Niweke miwani vizuri kwanza. Ukampigiza.
ukampigiza. Why? Sami, hakuna kitu kigumu katika kipindi hiki, sio kipindi hiki, yani namaanisha karne au niseme miaka hivi ya karibuni, kama kupata mtoto.
Of course, watu wanahangaika, watu wanalia.
Watu wana haso.
Kuna watu mpaka wanazeeka hawana watoto.
Alafu kupata mtoto kipindi hiki ni gharama mno.
Ndio.
Mtoto wanamnunua.
Watu mpaka wanapandikiza bwana.
Hey, hakuna kitu kigumu kama kumsomesha mtoto wako shule nzuri,
Yeah, of course.
wakati mwanao hajui hata kusema baba vizuri, lakini unamsomesha shule mamilioni. Kuna kitu kigumu kama hiko kukiendeleza katika maisha ya mtu.
Ndio.
Halafu hakuna pia kitu kigumu kama baba ana kazi, anapambana ailishe familia, mama ana kazi, anapambana ailishe familia, mtoto yuko nyumbani. Ni kitu kigumu sana kwa wazazi, kwa sababu hawajui mtoto wao anakuwa katika malezi gani.
Yeah. Kabisa. Ndio maana tunasemaga tunamuomba tu Mungu kuachia wadada wa kazi au wasaidizi wetu wa kazi majumbani. Tunaomba tu Mungu.
Sasa video imetrend ikionyesha Baba Levo yuko zake nyumbani kwenye CCTV kamera yake kwenye TV, ana shoot pale kwenye CCTV kamera, footage inamuonyesha mdada wa kazi chumbani kwake akiwa na mtoto huyu mdogo wa Baba Levo.
Ndio. Ndio. Kile kizuri kizuri kile.
Yule ambaye kafana Baba Levo kila kitu mpaka pua na masikio.
Mpaka pua.
Sasa ile video Sami, yule mdada yupo na mtoto, inaonekana ni time ambayo sasa wazazi hawapo, mtoto yuko naye kashakula kashashiba, unabidi utulie naye mtoto.
Yeah.
Sasa unajua mtoto akiwa mdogo anataka mcheze, mara akakupandia akaruka huku.
Ndio, Maka kupiga kikofi kidogo.
Dada ikaonekana yuko busy na free wifi, anataka achezee simu, yuko TikTok, ndo akachukua kama nguo akamfunga miguuni.
Ndio. Yuko TikTok. Unanisumbua wewe.
Kamfunga. Lakini sasa akawa anamkaza, na wakati hiyo video inaendelea kwa Baba Levo naye anaongea kwa uchungu, yani anamwambia mfanyakazi wake, ona unavyomfunga miguu kwa hasira, kwa nguvu unamuumiza. Anamgeuzia simu, anamuuliza kwa nini unafanya hivyo? Anachokijibu hakieleweki dada wa watu.
Yule dada wa kazi. Ni Mtanzania kweli yule?
Hakieleweki. Inaonekana Mtanzania yule.
Yule.
Hakieleweki anazungumza nini Sami? Haya. Kaonekana tena dogo, unajua mtoto tena. Kahangaika hangaika, mwisho wa siku akabimilika akatoka chini pu.
Tena akazidi kumtia hasira.
Kwanza kabla hapo alimchukua mtoto alimtupa kwenye kitanda hivi. Ki.
Ai.
Baadaye tena mtoto akajitupa chini di.
Tena.
Baadaye ungeona mtoto anavyoanguka na nini? Ama mtoto anajirusha. Hajui atajibu nini maskini. Sasa baada ya ile tukio kila mtu akawa anazungumza ya kwake.
Ndio.
Kipi kinakwenda kutokea kwa huyu dada ambaye hili jambo lishamkuta la kumkuta? Kila mtu anajiuliza. Sasa Sami, uzuri sisi wana gossip tuko hapa, ni watu sahihi kabisa kulizungumzia hili jambo, watu ambao tuko tayari kuzungumzia in and out.
Yes.
Wewe ni mwanamke, unajua
Ah, kumbe.
Sasa kwani ni msichana?
Ah, sawa. Mimi mwanamke.
Wewe mwanamke bwana, acha mambo yako Sami bwana.
Ah, nilisahau.
Unatakiwa ulizungumzie katika engo gani ukiwa kama mwanamke kwa tukio kama hili ambalo limetokea?
Kwanza kwa watu maarufu kupata msaidizi wa kazi kama alivyobahatisha Nandy na Billnass ni kazi sana.
Kumpata kama Momo.
Kama Memo.
Memo ya Memo.
Yes. Light kama Memo angekuwa anamnyanyasa Naya, na asingempenda Memo. Tunaelewa vizuri.
Yeah.
Kwa sababu nasema nini? Watu maarufu wanapitia changamoto nyingi, kaeka nyingi, show za hapa na pale, safari za hapa na pale. Hawawezi, huwezi kila sehemu kaenda na mtoto ama na watoto, lazima umwache.
Kwa hivyo wanaacha na watu ambao huenda ni sahihi ama sio sahihi.
Yeah.
Sio vizuri. Ndio maana kuna watu maarufu wengine watoto wao wamewapeleka kwa wazazi wao huko, maana wanalelewa na mabibi huko. Hii kitu pia aliwahi kuzungumza Zuchu. Alikuwa akifanyiwa interview kwenye moja ya media kubwa nchini.
Yeah.
Na nadhani kipindi kile yuko ameenda Kenya nadhani. Hicho kitu alizungumza, akipata mtoto atampeleka kwa bibi yake. Ili yeye aendelee na shughuli zake za muziki. Kwa sababu sasa najua kama mimi shughuli zangu zitaninyima ule muda sahihi wa kuweza kuwa karibu na mtoto. Bora alijisemea kabisa mapema. Mimi nitaenda kule kwa bibi yake akakae. Sasa tunarudi kwenye scenario ile kiubinadamu. Yaani mimi kama mama, kama mwanamke, naweza nikaongea kitu kwa uchungu sana. Hii kitu inaumiza sana. Tumeshashuhudia matukio mengi wadada wa kazi wakiwafanyia vibaya watoto mabosi zao.
Kabisa.
Na tumekuwa tukizungumza katika engo hizi, huenda ni moyo wa yule msaidizi, yule dada wa kazi, ana moyo wake tu mbaya, au la, wewe mwenyewe bosi wake unaishi naye vipi?
Kabisa.
Kuna wadada wengine wa kazi, sio siku hizi hata kuna kaka wa kazi pia wanafanya vitu vya ajabu.
Wapo, yapo, yeah.
Kuna mmoja alifanya tukio la unyanyasaji kwa mtoto mdogo, akamwingilia. Sio vizuri, yani ni houseboy huyo. Kwa hivyo unaweza kawa unamtendea mabaya yule msaidizi wako, hawezi kukulipizia we ubaya, na ndio waga iko hivyo, ila anaenda kukulipizia ubaya kwa mtoto wako.
Na hiyo ndo mbaya.
Si unanitukana mimi, unanigombeza kila siku, unafanya kazi kama punda, hunilipi mshahara wangu. Sasa ngoja nikuumizie mtoto wako uone kama na mimi ufili maumivu unayoyasikia mimi. Kwa hivyo inakuwa ni engo hizi mbili. Aidha ni roho ya dada wa kazi ama wewe mwenyewe unaishi naye vipi. Tukienda kwenye issue ya mfanyakazi wa Baba Levo hatuwezi jua, huenda pia tumvike kwenye hizi engo mbili. Huenda ni roho yake mwenyewe mbaya akaamua kufanya vile, ama Baba Levo na Mama Ruby mwenyewe, si ndio? Wanaishi naye vipi dada wa kazi? Kwa hapo kuna mambo haya mawili ya kuiangalia. Lakini tu kile kibinadamu lazima mtu jisikie vibaya, kwa sababu unavyoona vitu wako anafanyia vyafu ni mdogo, hawezi kusema, inaumiza sana.
Mno.
Unajua bora awe ni mtu mkubwa ndo uone anapitia maumivu. Japo pia hata kama ni mtu mkubwa bado kama mzazi utafeel uchungu. Lakini yule kiumbe hawezi hata kuongea kitu, maskini anapitia maumivu kama yale. Umemtoto tumemfunga miguu, kateguka. Kwa sababu mtoto mdogo mifupa yake ni milaini.
Kavunja mguu. Yeah.
Yaani kule kuteguka ni dakika sifuri tu, mfupa kuchomoka, kugeuka, fanya nini dakika sifuri. Huenda pia mtoto watu maskini anapitia maumivu. Unajua Baba Levo ameongea kama baba anasikia yale maumivu.
Maumivu yani anaumia, anaumia.
Lazima hata kama mwanao ana tabia mbaya ni mtundu, lakini anapofikia swala mtoto wako kunyanyasika lazima ikuumize kama mzazi.
Kabisa.
Yaani inaumiza. Kwa hivyo kwa tukio lile lilofanyika lile sio tukio zuri. Najua Baba Levo pamoja na Mama Ruby wanapitia situation ngumu kutokana na kile kitendo.
Kabisa.
Na hatujui pia ile kamera iliwekwa mle muda mrefu ama kuna vitu walivihisi wakaamua kutegesha kamera. Sababu kuna nyingine mtu unaweza kuwa unahisi kwamba mtoto wako anateswa ama unapewa story na majirani sema kosa kutegesha nini kamera. Au kamera ilikuwa muda mrefu tuwezi kujua ama tuwezi kuelewa. Lakini tukio moja ambalo linaumiza sana, mtu unafeel maumivu.
Sawa.
Yaani mimi kama mama nilivyoona hiyo video nimejisikia vibaya kiukweli.
Umeumia.
Nimefeel maumivu ya Baba Levo alivyokuwa akizungumza.
Kweli kweli. Sawa. Baba Levo kaumia sana, kaumizwa na kile kitendo, na ndio maana akaamua kukishare, licha ya kwamba yeye ni mtu ambaye anatarajia kuwa kiongozi, basi pia amekemea hivi vitendo kwa kuonyesha ushahidi kwamba yeye pia kinamtokea kwenye maisha yake na kukikemea live.
Yes. Yeah. Kwa msifikiri kwamba kuna watu matajiri au si watu maarufu wapitie, wanapitia situation kama wanapitia watu wa kawaida.
Sure.
Ndio maana yeye ameona si mbaya na mimi niwaoneshe pia kupinga kitu kama hiki sio kizuri. Sababu vipo. Kuna dada wa kazi ile unakumbuka ile alimkata koromeo mtoto.
Nakumbuka, lakini mtoto akufa ile.
Kuna nyingine hakufa kama Mungu tu alimnusuru. Kuna nyingine dada wa kazi kamweka mtoto kwenye friji, huyo akaondoka zake. Kuna wengine wanafanya mpaka imani za kishirikina kwa watoto mabosi zao.
Wengine pia kuna video zilikuwa zina trend, mdada ana nini, anajisaidia kwenye chakula.
Yeah, haja ndogo ile kwenye chakula. Kwa hiyo yani ni kuomba tu Mungu, tunapitia situation ngumu na mwisho wa siku huwezi kuacha kutafuta pesa kwa sababu tu unapata shida muda wa kazi, lazima uweke. Kwa hiyo hata kama tunavyoondoka kwenda makazini kwetu, yani tunaomba tu Mungu ulinde, yani amlinde mtoto wako, watoto wako, awaangalie kwa uzuri. Sababu usijue watoto wanapitia situation ngumu. Watoto wengine hawajui hata kuongea, maskini hawezi kusema.
Kabisa. Asemi.
Kuna wengine hata kama anajua kuongea kina atatishwa, ukisema na kuua. Mtoto akisikia tu hivyo anakuwa na kisu hivi anaogopa, hasemi.
Na sio
Kwa hata kama kuna shambulio sio kwa mtoto sio la kijinsia sio kiunyanyasaji, hasemi sababu ameshatishiwa.
Na sio tu kwa wadada wa kazi au wasaidizi pia wa kazi wa kike wa kiume, anamaanisha hili jambo La unyanyasaji lipo hadi kwa wazazi wenyewe.
Yes.
Kuta tu mzazi ni damu yako kabisa, mwanaume umezaa na mwanamke wako, lakini unakuja kumuingilia au unamfanyia vitendo vya kinyama, Haipendezi na havitakiwi wala.
Mtoto wako. Lakini pia kuna wamama, kuna ile pia trend video, mama anampiga mtoto wake, ni wa kumzaa. Mtoto wake anampiga, yani utafikiri anapiga mwizi.
Nakumbuka ile.
Hiyo ipo pia. Kwa hivyo ni sawa tu la sisi kuwashauri wazazi pia adabu. Wazazi, baba, mama, kuwa na upendo, lakini pia kuwa makini sana watu ambao mnawaachia waangalie watoto wako. Kama unaona it's better umpeleke hata kwa mama yako. Unajua mama yako hawezi kumtenda kiasi hicho. Sababu kuna wamama wengine pia watoto wajukuu zao wanawatenda vibaya, lakini yani ni kuomba Mungu tu.
Sawa sawa. Nafasi kuandika maoni yako bwana Gossip, andika maoni yako na komentisha, na like, una comment na kushare. Komentisha zaidi na zaidi.
Yes.
Sisi ni wana Gossip na hii hapa ni 69 Media Minute 13.
It's a girl Sammy babe.
The signing out also.
Till next time.
I'm out.